La Mungu katika kitabu ya Mathayo
I would like to read the word of God in the book of Matthew, chapter 3, 1 to 8.
sura ya 3 kuanzia 1 hadi 8. Mathayo 3
Matthew chapter 3,
kuanzia 1 mpaka 8.
from verse 1 to verse 8.
Nitasomea kwa Kiingereza kisha nitamalizia kwa Kiswahili.
Matthew chapter 3, from verse 1 to 8, and it says, In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea, and saying, Repent, ye, for the kingdom of heaven is at hand. For this is he that was spoken of the prophet Isaiah, saying, The voice of one crying in the wilderness, Prepare ye the way for the Lord, makes his path straight. And the same John had his raiment of camel hair and leather girdle about his loins, and his meat was locust and wild honey. Then went out to him Jerusalem and all Judea and all the region round about Jordan, and were baptized of him in Jordan, confessing their sins. But when he saw many of the Pharisees and Sadducees come to his baptism, he said unto them, O generations of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come? Bring forth therefore fruits meet for repentance. Amen.
Amen. Siku zile aliondoka Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohane mwenyewe alikuwa na vazi lake la nzige la ngamia na mshipi wake wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiukujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika siku chache tutaenda kusherehekea Pasaka.
In a few days, we're going to celebrate Easter.
Na Pasaka ni nini?
What is Easter?
Labda ulielezwa tangu ulizaliwa habari ya Pasaka.
Maybe you are told since you were born the story of Easter.
Acha na mimi nikukumbushe.
Let me remind you.
Pasaka ndio inanifanya mimi kuita Mkristo.
Easter. It's what makes me we call a Christian.
Pasaka ndio inafanya watu wakutane vile tunakutana siku ya leo.
Easter. It's what makes people gather the way we are gathering today.
Pasaka ndio inaleta watu wa dunia mzima kuita Wakristo.
Easter. That's what brings all people over the world to be called Christians.
Pasaka ndio inafanya ulimwengu mzima watu waanze makanisa wakisema tunamwamini nani?
Easter. That's what makes the whole world. People start churches saying that they believe, oh, Jesus Christ.
Yesu Kristo. Maana yake Pasaka ina maana kubwa sana kwa ajili ya maisha ya Mkristo.
It means Easter has a great meaning in Christians' life.
Na ndiyo maana hatuwezi kuchoka kukumbusha watu kwa ajili ya Pasaka.
And that's why we won't forget to tell people about Easter.
Sababu kama kuna sherehe kubwa Wakristo wanahitaji kusherehekea
Because if there's a big celebration that Christians are supposed to celebrate, it's Easter.
ni sherehe ya Pasaka. Kama kuna sherehe unahitaji kusherehekea ni sherehe ya Pasaka.
If there's a big party you need to celebrate, it's Easter.
Sababu Pasaka inifanye mimi nisikuwe mtoto wa baba yangu, nikuwe mtoto wa Mungu.
Because Easter, it made me not to be the child of my father. It made me to be the child of God.
Kwa sababu Biblia inasema yeye alikuja kwa waliomkubali, na waliomkubali aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
Because the Bible says he came to those that accepted him. And those that accepted him, he made them to be servants of God.
Maana yake mimi niko na baba yangu eko mbinguni.
It means I have a father that's in heaven.
Kupitia Pasaka Yesu akakufa, akafufuka, akanifanya mimi kuwa mwana wa Mungu.
Through Easter, Jesus was dead and he was resurrected. He made me to become a child of God.
Akakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu.
He made you to become a child of God.
Maana yake kama kwenu wewe mnatoka katika familia ya laana, ukiwa mwana wa Yesu Kristo ama mwana wa Mungu, laana inabakia kwenu, vifungo vinabakia kwenu, umaskini unabakia kwenu, unaingia katika ufalme wa utajiri.
It means when you come from a family that's cursed, if you are a child of Jesus Christ or a child of God, the curse is left in your family. All the prisoners, it remains in your family. It goes in the kingdom of riches.
Pasaka Pasaka inanifanya mimi hata kama natoka familia ya watu wasioendelea, nikiwa ndani ya Yesu Kristo naweza kuendelea.
Easter. Easter. It makes me, even if I come from the family that does not progress, if I'm in Jesus Christ, I can progress.
Pasaka inanifanya mimi hata kama nilikataliwa na watu wote, Yesu anasema njoo kwangu nyinyi wote mliolemewa kusumbuliwa mizigo mizito, nitawapumzisha.
Easter. It makes me, even if I was rejected by everybody, Jesus says, come to me, all of you that are labored with burdens, and I will give you rest.
Akafa msalabani, anaweka mikono hivi,
He died at the cross. He put his hand wide.
njooni kwangu.
Come to me.
Hii mara nyingi hukumbusha watu, wakati mwingi mama anaweza kuwa anaenda mbali, akiwa anarudia mtoto hata anakimbia mbio, mami, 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 anataka mama amkumbatie.
Many times I remind people, many times some mother can go far. When she's coming back, every child runs faster. Mother, mother, mother. They want their mother to hug them.
Na Yesu Kristo akafa mikono hivi, akasema njooni kwangu, njooni kwangu, mwe mliodharauliwa, mwe mliokataliwa, mwe mliofika mwisho, ninyi hamuna msaada, ninyi hamuna ndugu, ninyi hamuna wazazi, mimi ndio baba yenu, mimi ndiye msaada wenu, mimi ndiye jibu katika maombi yenu.
And Jesus Christ, he died with his hands open. He said, come to me. Come to me. All that are rejected, all that are neglected, that have reached the end, that don't have help, that don't have family, that you have family parents. I am your father. I am your help. I am the answer of your prayers.
Maana yake habari ya Pasaka ni habari kubwa sana.
It means the story of Easter is a great story.
Maana yake kama mtu anahitaji kusherekea, haleluya.
If somebody needs to celebrate, hallelujah.
Naona watu wakisherekea siku zao za kuzaliwa.
I see people celebrate their birthday.
Siku yangu ya kuzaliwa inaniongezea nini?
The day I was born, what does it add to me?
Wengine wanasherekea siku zao za kuolewa.
Others celebrate the day that they got married.
Kumbuka kuolewa kunaniletea nini bila Yesu Kristo?
What does marriage bring without Jesus?
Kumbuka kwa wengine wanasherekea kupata mtoto mpya.
Others celebrate having a new child.
Kumbuka kupata mtoto mpya ndio ni baraka, lakini sio zaidi na Pasaka.
Remembrance of a child, yes, it's a blessing. But it's not more than Easter.
Manake Pasaka ni sherehe kubwa sana, kubwa sana, ambayo wewe na mimi tunahitaji tuyatafakarie sana.
It means Easter. It's a big celebration, a great celebration that you and me we're supposed to meditate on it.
Pasaka inaniletea nini mimi?
Easter. What does it bring for me?
Na njoo nataka tuzungumzie kwa muda mchache.
That's what I want us to talk in a short time.
Pasaka, kwa nini Pasaka?
Why Easter?
Pointi yangu ya kwanza siku ya leo, Mungu akamtuma mtu amtangulie Yesu Kristo, na huyu mtu anaitwa Yohane.
My first point today. God sent somebody to come before Jesus. And this person is called John.
Mungu akamtuma akasema, tangulie wewe, ndo katangaze habari, uelezee watu watengeneze mioyo yao.
God sent him. Go. Go preach the gospel. Tell people to prepare their hearts.
Ujumbe wa kwanza, tengeneza njia ya Bwana.
The first topic. Prepare the way for the Lord.
Na njia ya Bwana ni roho yetu.
And the way of the Lord, it's our heart.
Hiyo ndio njia ya Bwana.
That's the way of the Lord.
Mtu akatokelea, watu wanasema walimuona akivaa ngozi, hakuwa anakula chakula kama watu wengine, lakini akiwa anatembea akielezea watu, itengenezeni njia ya Bwana, mtengeneze njia ya Bwana.
Somebody came. They said they saw him wearing a skin. He wasn't eating like other people. But as he was walking, he was telling people, prepare the way for the Lord. Prepare the way for the Lord.
Kama kulikuwa mtu wazimu, angesema wanasema batafute mama zembe ijenge barabara.
If there was somebody that was mad, they said, bring tractors so he may build the roads.
Lakini alikuwa anazungumzia mambo ya kutengeneza mazembe, alikuwa anazungumzia roho ya mwanadamu.
But he wasn't preaching about fixing the road. He was preaching about the heart of a human being.
Hii roho ya mwanadamu ambao mara mingi ninapohubiri nasema roho yako, roho yako, kwani haina na kumbukumbu.
The heart of a human being. That many times when I preach, I say your heart, your heart. Does it not have a covenant?
Hii roho yako inaweka nini ndani yake?
What does it put inside?
Hiyo ndio Yesu anataka kuya kuingia.
That's where Jesus wants to come.
Kama alizaliwa miaka ilipita, kama alikufa miaka yote, siku ya leo akiwa anakufa siku ya Pasaka, anakufa sababu ya roho yangu.
If he was born the many years that came by, if he died the many years, today, as he died on Easter, he's dying because of your heart.
Niwe namuona na macho ama nisimwone na macho, lakini niamini ya kwamba alikufa sababu yangu.
Whether I see him with my eyes or whether I don't see him, but I have to believe that he died for me.
Basi lazima nitengeneze roho yangu juu akija kuona roho yangu, yale mambo ilikuwa yananizunguka iondolewe, mambo mapya ingie.
So I have to prepare my heart so that when he sees my heart, everything that was surrounding me, that may be removed. New things may come in.
Yohana akiwa anatembea anasema, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni mapito yake, sababu kuna kuja moja ambaye mimi Yohane sina hata uwezo wa kufungua kamba viatu yake.
As John was walking, he says, prepare the way for the Lord. Prepare his path. Because there's one that I, John, I don't even have the power to unveil his shoes.
Mwana wa Mungu Yesu Kristo, yeye anakuja.
The one that's coming.
Tengenezeni njia ya Bwana.
Prepare the way for the Lord.
Na kwa kutengeneza akawapatia jambo la pili, mutubu.
In order to prepare, told them the second thing. Repent.
Haleluya! Tengenezeni, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni.
Prepare. Prepare the way for the Lord. Prepare.
Kisha akaongezea tubuni, tubuni.
And then he added, repent. Repent.
Yesu anakuja, anakuja.
Jesus is coming. He's coming.
Tubuni, acheni maovu, acheni dhambi.
Repent. Leave all your evils. Leave the sin.
Hiyo ndio mambo Yohana anaanza kusema.
That's what John was saying.
Tukikaribia Pasaka, ujumbe wangu kubwa, tutengeneze mioyo yetu.
As we approach Easter, my topic, let's prepare our hearts.
Mioyo yetu inakuwa kama makaburi, mahali tunazika watu na tuweze kuwatoa.
Our hearts. It's like a cemetery. It's like a cemetery where we bury people and we can't take them back.
Angalia roho yako, angalia roho yako, umezika wangapi hapo ndani?
Look at your heart. Look at your heart. How many people have you buried inside?
Huyu simutakaki tena, hata akiongea sitaki kumwona, hata akisema sitaki kumwona.
Oh, this one I don't like them. Even if they talk, I don't want to see them. Even if they say I don't want to see them.
Roho yako, tengeneza roho yako, sababu Yesu anakufa kwa sababu yetu, anakufa sababu ya maovu yetu, anakufa sababu ya dhambi zetu.
Your heart. Prepare your heart. Because Jesus is dying because of us. He's dying because of our mistakes. He's dying because of our sins.
Basi kwa nini kulinda dhambi katika moyo?
Why keep your sins in your heart?
Kwa nini kulinda roho kama vile kaburi ambayo iko nazika watu haweze kutoka?
Why keep your heart like a cemetery, like burying people that they don't come out?
Acha nigusie kidogo habari ya kutubu.
Let me talk a little about repenting.
Kutubu iko na maana mbili.
Repenting, it has two meanings.
Kutubu ni mimi mwenyewe kwanza nitambue makosa yangu.
Repenting, it's I myself to recognize my fault.
Mimi nimekosea nani?
Who have I wronged?
Nini nimeenda kinyume na Mungu?
What did I go against God?
Nini nimetenda ile Mungu apende nitende?
What have I done that God doesn't want me to do?
Nini nimetenda mandugu zangu hawapende?
What have I done that my brothers don't want?
Nini nimetenda marafiki zangu hawapende?
What have I done that my friend does not want?
Ni sehemu moja ya kutubu, kujitambua.
It's one way of repenting, recognizing yourself.
Kujitambua, hiyo ni jambo ya tatu.
Recognizing yourself. That's the third thing.
Mtu kujitambua, ujitambue mwenyewe.
A person recognizing themselves. To recognize yourself.
Kila kitu unafanya ni nzuri.
Everything you're doing, is it good?
Mara mingi katika maisha ya wanadamu,
Many times in our life of a human being, many human, they like to point end fingers.
wanadamu wengi hupenda kunyoosha kitabu kwa wengine. Wanadamu wengi hupenda kunyosha kimkono kwa watu wengine.
They like to point fingers at other people.
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe, hakuna mwingine.
It's just you. It's just you. It's you. There's no one else.
Kama hatuendelee hapa, ni wewe tu.
If we don't progress, it's you.
Kama hii nyumba mambo haiendelee, ni wewe tu.
If this house, everything is not going well, it's just you.
Na mimi hupenda kukumbusha watu, wakati unasema hivi, unasema wewe, angalia hizi vidole nne zinasema mimi, wewe, hivi vinne vinasema mimi.
I like to remind people, when you say like this, you say you. Look at the other four one. What are they saying? Me. You. The four ones are saying you.
Na kwa nini mimi?
Why should I say why?
Sababu shida yote ni mimi.
Because all the problems is me.
Mimi nikitengeneza naweza kufanya ukuwe salama.
If I
Basi katika kujitambua, hatua ya kwanza ni mimi nijitambue.
clean, it's going to make you to be well. In order to recognize yourself, the first step, I have to recognize myself.
Watu wengi wapende kujitambua.
Many people don't want to recognize themselves.
Watu wengi wapende kutambua makosa yao.
They don't want to find their own fault.
Hakuna mtu anasema kwamba ni mimi nilikosa.
Nobody says they made a mistake.
Kila mtu anasema sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Everybody says, it's not me. It's not me. It's not me. It's not me.
Basi ni nani?
Who is it?
Ile jambo la tatu ni kujitambua.
The that thing. Recognizing yourself.
Na kisha kujitambua, achia mwingine pia nafasi ajitambue, sababu huyu mwingine hawezi kumlazimisha.
After recognizing yourself, give another person to also recognize themselves. Because this other one, you won't force them.
Na katika kutubu tutamkosea Mungu, tunahitaji kutubu kwa Mungu, na tunakosea pia watu, tunahitaji kuwakosea watu.
In order to repent, we lie against God. We have to repent to God. And also we wrong other people. We also have to repent against them.
Bwana alipokuwa anaweka neno katika moyo wangu, akanieleza niulize mtu, watu wangapi umewafunga kwa jela ya moyo wako?
God, as he was putting this word in my heart, he told me to ask people how many people you have in jail in your life.
Watu wangapi umewafunga kwa jela ya moyo wako?
How many people have you put in jail in your heart?
Kwa prison.
In a prison.
Maana umewafunga kwa prison.
You have put them in your heart.
Unasema huyu hata afanye nini, siwezi kumsamehe.
You say, this one, even if what they do, I won't forgive them.
Maana unaweka kwa prison.
You put them in prison.
Unawafungia.
You have put them in prison.
Unasema huyu siwezi kumsamehe.
You say, this one, I won't forgive them.
Na unasema mimi ni Mkristo.
You say, oh, I'm a Christian.
Sandoko kanisani.
On Sunday, you're in church.
Tukiimba unaimba, tukicheza unacheza, tukirukaruka.
As we sing, you sing. As we dance, you dance. As we jump.
Kumbuka we hauendi mbinguni, we unaenda jehanamu.
Remember, you're not going to heaven. You are going to hell.
Sababu Yesu akija hata leo hauendi mbinguni, unaenda jehanamu.
Because even Jesus comes today, you're not going to heaven. You're going to hell.
Kumbuka watu wangapi umewafungia.
Remember how many people you have locked them.
Ndugu yangu uko pale, watu wangapi umewafungia?
You are there. How many people have you locked them?
Hata wengine ni kamambo tu kadogo alikufanyia, unasema siwezi kusahau, nitasahau mambo yote, lakini hii siwezi kusahau.
Others is very something little. You say, I can't forget. I'm going to forget everything else. But this one I won't forget.
Yesu anakuja, Yesu anakuja kufa kwa ajili yako na yangu.
Jesus is coming. Jesus is coming. He died for you and me.
Akachukua mizigo yote, akatembea kwa kuteseka, kwa uchungu, kwa mafadhaiko, akaenda mpaka Kalivari.
He took all the burden. He walked struggling, in pain, struggling. He went on Calvary.
Alipofika Kalivari, akiwa juu ya msalaba wa Golgotha, Akamweleza baba yake, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajue kitu wanachokifanya.
When he got to Calvary, as he was at the cross, He told his father, Father, forgive them, because they don't know what they're doing.
Kwa nini wewe na mimi hatuwezi kusema Mungu wangu, huyu ndugu nimemsamehe tu, sababu vile vitu yuko nafanya hajui.
Why you and me? We can say, my God, this brother, I have forgiven them. Because whatever they're doing, they don't know.
Kuna watu wengi wanafanya mambo bila kujua, anafanya tu, anafanya tu na ye hajui, na wewe unakamata unamkasirikia, unamfunga kwa roho, ujue unajitesa mwenyewe.
There's many people that do things without knowing. They're just doing it. They're just doing it. And they don't know. And you get upset with them. You keep them in your hearts. You are just suffering yourself.
Haleluya! Wakati wewe unakasirika, hata pengine unakasirikia mtu ajue kama anakasirika.
When you're upset, you're upset with somebody that don't even know if you're upset.
Acha nirudi tena pale, kuna watu wanakasirikia wengine, hata unamkasirikia mwenyewe hajue kama unamkasirikia, hata pengine anakusalimia, unacheka tu, unajua hata hapa watu wafaka tu meno,
Let me repeat. There's other people get upset with others. Even the person you're upset about, they don't even know if you're upset with them. Maybe they're greeting you. You're just laughing. People are just pretend and open their teeth.
unasema haiko sawa, kumbe ndani yako shaukasirikia.
You just think they're okay. But inside you're upset.
Yesu yuko naona ndani yako, akiwa juu ya msalaba wa Golgotha akisema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui kile wanafanya.
Jesus is saying inside, as he's at the cross, he's saying, Father, forgive them because they don't know what they're doing.
Nataka siku ya leo mtu afungue mtu amweleze nimekusamehe, sababu haujue mambo uko unafanya.
I want today somebody to open somebody and tell them, I have forgiven you because you don't know what you're doing.
Labda ni mimi, kuna mambo nilikuongelesha, unasema huyu pastor alinikosea, aliongea mambo ambayo singependezwa naye.
Maybe it's me. There's something I told you. You said this pastor wronged me. He talked that something that I didn't like.
Mweleze Baba, Baba nimemsamehe kwa sababu hajui kile alifanya.
Tell Father, I have forgiven him because he doesn't know what he did.
Katika nyumba watu wanakaa miaka na miaka.
In the house, people stay here by here.
Haleluya! Kumbe walikosanaka kitambo,
They are wronged each other a long time ago.
wanaongea ni kama vile mambo iko tu, lakini ndani ya moyo kila mtu ashakufunga mwingine.
They just speak like they're just okay, but inside their hearts, everybody has locked the other one.
Pasaka inakuja.
Easter is coming.
Pasaka tubu, Pasaka kusamee, Pasaka kusamee wengine, Pasaka mwanzo mpya, kusababu ya zamani kwanza mpya.
Easter is coming. Repent. Easter, repent. Forgive. Forgiving others. Easter, forget the whole thing and remember the new ones.
Pasaka ni kusahau mambo yote iliyopita
Easter is to forget everything that is gone
mpaka mwanzo, kwanza mwanzo.
and start the new.
Usipoanza vile, maana yake unabakia mpagano milele na milele.
If you don't start like that, it means you're going to stay being pagan forever.
Yohana akaelezea watu, tengenezeni njia ya Bwana, munyooshe mapito ya Bwana, akute katika mioyo yenu muko nafasi, akute ya kwamba mumeacha mabaya, muko tayari kumkaribisha.
John told people to prepare the way of the Lord. Straighten the path. Let him find in your hearts the space. Let him find that you have left all evil. You are ready to welcome him.
Watu wakaanza kumwendea, maskari wakamwendea, wakamuuliza, na sisi tufanye nini tuurithi uzima wa milele?
People started going to him. The soldiers went to him. They asked him, what should we do so that we can inherit the kingdom?
Akawaeleza, acheni kuchukua uongo ama corruption, muache, mtosheke na mshahara wenu.
He told them, stop taking corrupt. Be satisfied with your salary.
Wafanyabiashara wakamwendea wakamuuliza, tufanye nini sisi?
Businessmen went to him and they asked him, what should we do?
Akawaeleza, msile faida ya kupita.
Don't take a lot of profit.
Haleluya! Msikule faida ya zaidi vile mungepasha kula.
Do not take too much profit than you need.
Sababu hii wakuelezea, kuna watu ni Wakristo lakini haya mambo madogo madogo, ambia mtu mambo madogo madogo, mambo madogo madogo, wanasema hii sio shida.
Because what I'm telling you, there's other people that are Christians, but these little things, tell somebody these little things, these little things. Oh, this one is not a fall.
Unajua yale mambo madogo madogo, hata maji kidogo kwa kidogo hujaza kibaba.
These little things, even water, little by little, fills a cup.
Mambo kidogo kidogo inaweza kujaa mahali.
The little things, it may fill somewhere.
Kumbuka kama ulikuwa unaweka muvere ama muglasi, uko unaweka kidogo kidogo kidogo, siku moja itajaa, siku moja itamwangika.
Remember, if you're putting it in a cup or in a glass, as you put a little, a little, a little, one day it's going to fill. It's going to overflow.
Njoo ile mambo madogo madogo.
Those are the little things.
Unasema hapa nataka ni kila faida zaidi, kwani nitafanya nini?
So even if I take a big profit, what is going to happen?
Hata wengine wanaenda kuchukua pesa ya corruption, anakuja sasa, nitatoa hata sadaka kanisani.
Others, they take money that's corrupt. And they say, I'm going to give an offering on it.
Acha nikuelezee, zambi ni zambi tu, haijalishi uliipata kwa njia gani.
Let me tell you, sin is sin. It doesn't matter the way you found it.
Tembea katika njia bora upate kumwona Kristo.
Walk in a good way so you may see Christ.
Maisha ya watu wengi imefungwa, maisha ya watu wengi haifanikiwe.
Life of many people is locked. They don't succeed.
Acha nikuelezee, kama unataka kufanikiwa katika maisha, fungua watu ulioweka katika moyo wako.
Let me tell you, if you want to succeed in life, you have to unlock the people that you have put in your heart.
Ninarudi kusema, unataka kuona mambo yako yende vizuri katika maisha, yende mtu asiziwilie hayo.
I repeat to say, you want to see your things going well in life. You don't want nobody to distract it.
Fungua roho yako, fungua roho yako.
Open your heart. Open your heart.
Yale mambo mabaya unaweka katika moyo, ile hasira unaweka ndani ya moyo, ile chuki unaweka katika moyo, uiachilie.
The bad things you put in your heart, the hunger you have inside your heart, the hatred that you have in your heart, Leave it.
Ukiachilia, Yesu atapata nafasi ndani yako.
When you leave it, Jesus is going to get a place in your heart.
Akiwa anafufuka, atafufuka na mambo mapya.
As he resurrects, he's going to resurrect with new things.
Mambo mapya yatafufuka katika maisha yako.
New things is going to start in your life.
Mambo mapya yataanza katika maisha yako.
New things is going to start in your life.
Basi kama mtu alikukosea, mwangalie, mtengeneze.
So if somebody wronged you, look at them.
Kama unaona tu asema nikimsamehe hatajua, Biblia inasema ya kwamba ndugu yako akikukosea, umwende, umwelezee, au umenikosea hivi na hivi.
Fix it. If you want that you forgive them, they won't know. The Bible says, if your brother wronged you, go to them. Tell them, you have wronged me this way and this way.
Akikusikia umempata, lakini akikataa, tafuta mtu mwingine.
If they hear you, you have found them. But if they refuse, find another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ndugu mama hapa ananikosea, kwanza nimwendee.
If this mother hurts me, I'm going to go to them.
Mama, si ulinikosea?
You wronged me.
Unajua ulifanya hivi na hivi.
Do you know you did this and that?
Unajua mama anaweza kuwa na hasira.
You know, she may have anger.
Hapana, sijui la maneno, unaniwekelea tu, mimi sitaki vitu ya vile.
Oh, I don't know that. You're just putting it on me. I don't want that.
Biblia inasema msikosane, umwache uende, chukua mtu mwingine.
The Bible says don't wrong each other. Just leave her. Go. Take another person.
Unachukua mtu mwingine, unaenda na watu wa pili, unaenda pamoja.
Took this other person. Go with the second person. Go together.
Ndugu, nimekuita nisaidie kuongea na mama hapa, sababu mama hapa nimeona alinikosea, kuna hivi na hivi alifanya, jaribu kuongea.
Brother, I called you. Help me to talk to this mother. Because this mother, she wronged me. There's this and that she did. Try to talk to them.
Huyu ndugu naye anajaribu kuelezea.
This brother too, they're going to try to explain.
Kama mama atakubali, tunashukuru Mungu na yale mambo yanamalizika.
If she's going to accept, we thank God, and this is finished. If she doesn't accept, the Bible says, tell the church.
Asipokubali, Biblia inasema kwamba tuliambie kanisa. Na tuliambia kanisa, sio kusema tutakuja kusimama hapa sasa, Bwana Yesu asifiwe.
And then we tell the church. It doesn't mean you're going to stand here and say, praise God, you know, this woman wronged me.
Mnajua mama alinikosea? Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unione inua tu mkono.
If you see me, please raise your hand.
Sio kusema, unajua ni sio kusema mbaya mtu ausikie vibaya.
Let me not just say so somebody can get upset.
Akuje tu hapa asimame. Ama ni aje Bwana Jean? Kuje tu asimame hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mambo ya kusema.
I have something to say.
Mama huyo alinikosea sana.
This woman wronged me, and she don't want to hear when I said to forgive me.
Na hapende kusikia nikimuomba toba. Si kusema vile.
I didn't say that.
Biblia inasema uliambie kanisa.
The Bible says you should tell the church.
Kuambia kanisa maana yake nini?
Telling the church means what?
Kanisa kuna mchungaji.
There is a pastor.
Kanisa kuna wazee wa kanisa.
There's elders.
Kuna wasaidizi wa mchungaji.
There's helpers of the pastor.
Uende ukaone mmoja kiongozi wa kanisa, umuelezee mimi niko na shida na mama fulani.
Try and go see one of the leaders. Tell them, I have a problem with a certain woman.
Na huyu mama kuna hivi kuna hivi, utusaidie tutengeneze.
There's this and that.
Sababu tuko katika safari ndugu zangu.
Help us so we may come to an agreement. We are in a journey, brethren.
Tuko safarini. Tuko safarini.
We are in a journey.
Na hii safari lazima tutengeneze siku kwa siku.
And this journey, we have to prepare every day.
Kuna mambo unafanya unakosa kusamehe, inaziwia baraka yako.
There are things that you do and you don't forgive.
Mambo unakosa kusamehe, inaziwia baraka yako ingine.
The things that you're doing that you fail to forgive is preventing your blessing.
Kuna mambo unakosa tu kusamehe, inafanya mambo yako mengi ikose kuendelea.
The things that you fail to forgive, making many things not to succeed in your life.
Nakuomba usamehe, ninakuomba usamehe, mama usamehe, baba usamehe, kijana samehe, sahau.
I want you to forgive. I'm asking you to forgive. Please forgive. Mother, forgive. Brother, forgive. Forget.
Kuna watu wanasema nasamehe lakini sitasahau.
Others say, I forgive, but I won't forget.
Samehe na usahau itakufungulia milango mingine mikubwa.
Forgive and forget. It's going to open many windows.
Hata Biblia naenda kumaliza, naona masaa imeenda.
Even the Bible says,
Hata Biblia inasema katika kitabu ya Waefeso, hii verse ni saa tu nitaisoma juu ione na uijue. Waefeso 4:26.
Ephesians
Kama uko na Biblia ufungue.
4:26.
Ephésiens 4:26 ama Ephésiens 4:26. Ephésiens 4:26. Efeso. Galatia, Efeso. Waefeso 4. Napenda kama uko na Biblia fungue tu pale uipate. Kuna mtu amepata anielezea amesoma pale. Waefeso 4:26 ama Ephésiens 4:26 na 27.
Ephesians 4:26 to 27.
Kuna mtu amepata pale, nataka nisomee. Nataka itoke kwenu. Kuna mtu amepata nisomee, nataka itoke kwenu. Kuna mtu amepata Ephésiens 4
Ephesians 4:26 to 27.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisishwe na uchungu wenu bado haujatoka.
27.
Wala msipende ibilisi, msimpee ibilisi nafasi.
Amen. Kama unapenda andika tena papio, bandike mnyumba yako.
If you want, even write this letter and put it in your house.
Andika kukasirika
Write it.
Be hungry.
Ndio nitakasirika.
Yes, I'm going to be hungry.
Na hatua ingine, lakini usifanye dhambi.
The next step. But don't sin.
Maana yake watu husema, hata sema hata Yesu alikasirika.
I mean, people say even Jesus was hungry.
Akaingia kanisani, akafukuza watu kwa hasira.
He went to church and sent people outside in anger.
Ndiyo alikasirika, lakini hakufanya dhambi.
Yes, he was hungry, but he didn't sin.
Waefeso 4 mstari 26 mpaka 27 inasema muwe na hasira, mukasirike.
Ephesians 4:26-27. It says, be hungry, be hungry,
Kule kwetu hasa shirika, shirika vya kweli kweli, lakini usifanye dhambi.
be hungry, but don't sin.
Kuna watu wanakasirika mpaka wanafanya dhambi.
There's people that get angry and they sin.
Wewe chako na mtu anakasirika, anabeba TV anarusha juu pa.
Have you ever seen somebody that got hungry? They took a TV and break it.
Hiyo ni dhambi.
That's a sin when you get hungry.
Mpaka unakasirika, kunaweza kuona mtu anakuja anavunja mpaka na kioo cha kumulango.
Have you seen somebody, they come and break the window, they break the mirror, they take stuff in the house and break them.
Anabeba mira anavunja. Anabeba vitu mnyumba anavunja. Sasa utamwelezea kukasirika ni mzuri bwana?
Are you going to tell them being hungry is good?
Huyu amefanya dhambi sasa.
They sin.
Fanya dhambi wakati unakasirika. Hiyo ni mbaya sana.
You sin when you're hungry.
Kukasirika ndio tukasirike, lakini tusifanye dhambi wala tusimpatie shetani nafasi.
It's good to be hungry. Let's not sin. Don't give the devil an opportunity.
Ndiyo mama katika nyumba kasirika, sirika tu sana, lakini angalia usifanye dhambi.
It's okay, mother, you can be hungry in the house. Don't be upset. But look, don't sin.
Jua kama haijatoka huku, kabla haijafika huku magharibi, fanya nguvu, kisirani kinamalizika, ubakie na kuwe na amani.
If the sun doesn't come down, before it goes down, try your best to be okay, to have peace.
Ninamaliza.
I finish.
Kulikuwa siku moja mhubiri mmoja akanitumia ujumbe,
There's one day one preacher sent me a story.
na nitaka kueleza tu vile hasira hutenda dhambi.
I want to tell you how anger brings sin.
Mhubiri mmoja akanitumia ujumbe.
One preacher sent me this news.
Kuna baba mmoja na mama mmoja walikuwa katika nyumba moja.
One father and a woman was in a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba na huyu baba na mama ni watu walioana masiku mingi sana, bamekaa pamoja, na siku moja wakakosana.
This father and mother, they are people that got married long time ago. They've been together. And one day, they disagreed.
Kule mwenyewe hajaoa asishangae, kukosana binakuwaka tu mfamili, watu wanakosanaka tu, unakuta baba na mama bamekosana, na huyu baba na mama wakakosana.
Those that are not married, don't be surprised. Being disagreed is normal in life and family. Father and mother, they disagree. And father and mother disagreed.
Sasa walikuwa na hasira mbaya ya kufanya dhambi.
They were very hungry and they sinned.
Siku ya kwanza baba asemeshe mama, mama asemeshe mama, kila mtu anakaa, huyu yuko naangalia huku, huyu yuko naangalia huku.
The first thing, the father didn't talk to mother and the mother didn't talk to the father. Everybody was sitting. This one is looking this way. The other one is looking the other way.
Siku ya pili beko tu na bishirani, baba anatoka nenda kazi, mama anaenda kazi, wakirudia kila mtu na mambo yake.
The second day, they are still hungry. The father left and went to work. The mother went to work. As they came back, everybody with their own problems.
Dhambi inaendelea kuongezeka, habaendelee kuongea.
The sin continues. They still don't talk.
Bakirudi kwa nyumba, kila mtu anaangalia huku, kila mtu anaangalia huku.
As they come back home, everybody's looking this way and the other one is looking the other way.
Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, mama akawa mgonjwa mkazi.
The third day, the fourth one, the fifth day, the mother was sick at work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mama akawa mgonjwa kwa kazi.
The mother was sick at work.
Kila mtu alikuwa na motoka yake, kila mtu alikuwa anatembeza motoka yake.
Everybody had their own car. Everybody was driving their own car.
Sasa baba alikuwa shatoka kazi, anakuja kwa nyumba, anawakisha TV, miguu juu ya meza na remote yake iko naangalia.
So the father had left work. He came home, turned on the TV, and he put his feet on the table. And the remote, he was looking.
Mama kumbe mkazi anagonjeka.
Oh, the mother was at work, she got sick.
Mama alikuwa anakunywa dawa ya high blood pressure.
She was taking medication for high blood pressure.
Siku hiyo alikuwa amesahau kunywa dawa, hata pressure yake ikapanda juu sana.
She forgot to take her medication. Her pressure went very high.
Wakati unakunywa dawa pressure, kuna wakati unasikia tu sijakunywa, lakini nasikia roho inasumbua sana.
When you take the medicine, sometimes you feel I haven't taken it, but your heart is disturbing you.
Mama akasema acha nikimbie mbio nyumbani nende nikapate dawa yangu.
Let me say that. She said, let me go home so I can take my medicine.
Mama ana drive, ana drive.
She drove.
Na alikuwa na nyumba mzuri sana, ilikuwa na garage ya kujifungua tu hivi na kujifunga.
And they had a good house that had a garage that opened itself.
Anakuja anafika karibu na kwao, garage inafunguka.
She got close to her house and the garage opened.
Na naona motoka bwana yake iko pale pembeni.
She saw her husband's car was there.
Sasa oh, bwanangu kuingia.
She said, my husband is here.
Na ameingiza motoka yake pale.
She put her car in there.
Kuingiza tu pale, high blood pressure inashosha watu, inachosha watu. Kama hujua nikuelezee.
She took her car in there.
Inafaka tu mtu asikia nguvu iko na kuishi.
High blood pressure makes people tired.
Mtu anaanza kuregea.
They start feeling weak.
Mtu anaanza kuregea. Alisha kuingia mu garage, ajaribu kuinua mguu haiwezekani.
She had already gone in the garage. She tried to raise her feet.
Ajaribu kufanya sema, oh, bwanangu yuko mnyumba.
She tried, her husband is in the house.
Acha nibebe simu nimpikie. Kwani simu yangu iko wapi?
Let me take the phone.
Acha nibebe simu nimpikie bwana yangu.
Let me take the phone. Let me call my husband.
Na sasa nimefika hapa pa garage na bwanangu yuko kwa nyumba.
That I'm in a garage and my husband is in the house.
Kumbuka beko na hii semena bonge yake.
Remember, they have a week they're not talking.
Anabeba simu, anapika.
She took the phone. She called.
Krrr, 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 krrr.
Wrong. It wrong.
Acha ujumbe, mteja hapatikani.
Left a message.
Bwanangu yuko mnyumba na simu inalia, mbona apokee simu?
My husband is in the house and this phone is ringing. Why is he not receiving?
Acha nijaribu tena.
Let me try again.
Krrr, krrr, krrr.
Baba yuko mnyumba anaangalia simu.
The father is in the house. He's looking at the phone.
Huyu si ndio bibi yangu ambaye wiki mzima atuongee, hata anisemeshake, anakujake yuko naangalia kule, mimi naangalia huku.
This is my wife. The whole week we are not talking. She's not talking to me. She come and look aside and I look aside.
Anataka kunielezea nini?
What does she want to talk to me?
Hata simu ilikuwa naangalia hivi, anaiweka na ngambo huku.
Even if the phone was looking, she put upside down.
Mama alikuwa mmotoka, anapima kutoka, anashindwa, anaanguka paka mmotoka, anakufa.
The mother was in the house. She tried to leave. She couldn't. She fell in the car and died.
Hasira inaua.
Anger kills.
Hasira inakuwa na dhambi.
Anger creates sin.
Yesu yuko nakuja.
Jesus is coming.
Kama kuna kitu unahitaji kukataa katika maisha, kataa hasira.
If there's something you have to refuse in your life, it's anger.
Kataa hasira. Sababu hasira inaweza kuua.
Because anger can kill.
Huyu mama anakufa mugareji ya nyumba yake, gari ya bwana yake ikiwa hapa na bwana yake yuko mnyumba, na anaona simu na anakataa kuitika, anaweka pale.
This woman died in her house in the garage, and the husband car was there, and the husband was in the house. And he saw the phone rang, and he refused to answer it.
Mama yuko nalia, anakufa motokari.
The woman was crying and died in the car.
Ule mhubiri akatutumia ujumbe, akatukumbusha, elezeni watu waache hasira, muwe na hasira lakini msifanye dhambi.
This preacher sent us this news. He told us to remind people not to have anger, be hungry, but don't make sin.
Baba alibakia mnyumba, hata hapo anasemeshana, lakini alikuwa anaona bibi yake anakuja, anaingia mnyumba, hata kama alikuwa anaangalia huku na anaangalia huku, anaangalia saa 2 inaenea,
Even if they were not talking, you will see his wife coming back and they will look aside, but he looked and it was 8 p.m.
anaangalia 20, anaangalia saa 3, anaangalia saa 4.
He looked and it was 8 p.m. And it was 9 p.m. He looked and it was 10 p.m.
Sasa huyu mwanamke ataka anakuonyesha ukasirika, hata kuja leo.
This woman, even if it's hungry, she's not coming back.
Hata kama unajua hata unajua ukasirika wakati unapenda tu umuone anaingia,
You know, even if you're angry, you just want to see them coming.
unafunga na uso unaangalia kuingia.
You are upset, but you look aside.
Anaangalia 22 inafika, saa 5 inafika.
He looks. And 10 p.m., 11 p.m., and he looks.
Anasema, sasa huyu mwanamke akuje. Ndio anabeba hata telefoni yake, anasema pengine kuna kitu anataka kunieleza wakati anaanza kupiga simu.
This woman is not coming back. He took his phone. Maybe there's something she wanted to tell me when she was calling.
Anabeba na telefoni hiyo siku na anajaribu kupiga.
He took his phone and tried to call her.
Anapiga simu.
He called.
Simu inalia.
The phone rang.
Kling, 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 kling. Hakuna mtu anapokea.
Nobody answered.
Inamjibu na yeye asema acha ujumbe.
He answered him to leave a message.
Sasa hii jibu inasema acha ujumbe.
Why is it saying leave a message? He called the second time.
Anapiga na yeye mara ya pili, inalia, inalia, inalia.
He rang.
Simu inamuelezea acha ujumbe.
The phone tell him to leave a message.
Sasa, sasa huyu mwanamke anataka tuko kukosana.
This woman, even if we upset on one another, what should I do?
Nitafanya nini? Acha niende kule kazi. Anabeba tena pia kule kazi yake simu.
He took the phone and called his job.
Anauliza kule kukazi, niulize ba security, mke wangu mnaona gari yake pale?
He asked the job to ask the security if they saw his wife and the car.
Banasema hapana, bayeona gari yake. Si alitoka kwanza, alitoka mapema hata mbele ya watu wote alikuwa ameenda.
She left even before other people.
Sio bwana, sasa alitoka mbele ya watu wote kweli, sasa alienda wapi?
Did she leave before other people? Where did she go?
Hajafika.
She hasn't reached home.
Sasa acha basi sasa hivi najua kule kukazi hata tu nijipeleke mimi mwenyewe kwa rafiki yake.
Since I know the job, let me take myself there.
Anatoka sababu anakuwa garage moja ya kuingiza mitokari mbili.
He left. Because they had the same garage that put two cars.
Anatoka akiingia mgarage hivi anashangaa gari ya bibi yake iko pale.
As he entered the garage, he was surprised. His wife's car was there.
Kwani gari yake iko hapa namna gani?
Her car is here.
Kwenda kuangalia hivi bibi yake alikufa mule motokari.
What's wrong? As he went to look, his wife was dead in there.
Kuita madaktari walipokuja kuangalia wakapima, sema alipata heart attack.
As he called the doctor, when they came and looked, they checked and said she had a heart attack.
Zambi inaua, hasira inaua.
Sin kills. Anger kills.
Uwe na hasira, usifanye zambi.
Be hungry, but don't sin.
Mtengenezee Yesu njia.
Prepare the way for Jesus.
Haijalishi nilikufanyia nini.
It doesn't matter what I did to you.
Haijalishi nilikufanyia nini baba.
It doesn't matter what I did to you.
Kuna watu wanakufa na hasira mpaka siku ya leo.
There's people die with hunger until today.
Hata kuna wazazi wanakufa na hasira ya watoto.
There's parents that die with hunger.
Kuna watoto wanakufa na hasira ya baba, wa mama, sema siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe.
There are children that die with the anger against their parents. I won't forgive them.
Utaenda jehanamu.
You're going to go to hell.
Utaenda jehanamu.
You go to hell.
Ni wakati wa kutubu, wakati wa kumrudia Yesu.
It's time to repent. It's time to go back to Jesus.
Sababu Yohana akasema tengenezeni njia ya Bwana, tutengeneze mapito yake.
John said, prepare the way for the Lord. Prepare his path.
Hivi Yesu akifufuka, tufufuke pamoja, tuanze maisha mapya.
So that when Jesus resurrects, he may be resurrected with us. So we may start a new life.
Samehe, samehe.
Forgive. Forgive.
Kama tole mtu mnakuwa naye hapa kanisani shakumkasirikia.
Even if it's brother, you have them in church and you wrong them.
By the way, miaka nimehubiri na kwa mingi.
The years that I've preached are many.
Nimekutana na watu hata mu makanisa.
I've met people even in church.
Watu weko nasalimiana.
They are greeting one another.
Si wapasa atuone.
As pastor, we don't see.
Anampatia mkono.
They give you a hand and you take it back.
Anapita anasalimia, Bwana Yesu asifiwe. Bwana alafu sibakie nyumbani bwana. Kwani unakuja kufanya nini?
You should stay home.
Kama uweze kusalimia watu wengine.
If you can greet other people, anger.
Hasira. Tuwe na hasira, tusifanye dhambi.
Let's be hungry, but do not sin.
Yohana akaenda akisema, tubuni, msamee, mutubu, mutengeneze njia ya Bwana.
John went and said, repent, forgive, repent, prepare the way for the Lord.
Sababu Yesu anakuja kwa sababu yetu.
Because Jesus is coming because of us.
Ile ya mwisho ningependa kuongelea ni ubatizo.
The last thing that I want to talk about is baptism.
Sitaongea, nikukumbushe tu siku Mungu atanipatia nafasi nitaongelea.
I won't talk. I'm just going to talk.
Kuna watu wengi ukimuuliza sasa ulibatizwaka?
Many Many people, if you ask them, were you baptized?
Sema hata sijue.
I don't even know.
Kama haujui kama ulibatizwaka, unahitaji kubatizwa tena.
If you don't know whether you're baptized, you need to be baptized again.
Haleluya! Kama ulibatizwa na hata ujue, unahitaji kubatizwa, sababu ubatizo ni alama kubwa katika Ukristo wetu.
If you are baptized and you don't even know, you need to be baptized again. Because baptism is a great sign in a Christian's life.
Ni ubatizo unapeleka mtu kwa ondoleo ya dhambi, apokee nguvu mpya na aanze kumfanyia Yesu Kristo kazi, akuwe tayari kwa uzima wa milele.
Being baptized, it leads somebody to the forgiveness of sin, that they may receive a new strength, that they may start serving God, so that they may be prepared for eternal life.
Basi sitaongea mengi kwa ajili ya ubatizo, nazungumza tu kutubu, kutengeneza njia ya Bwana, kuacha hasira na kusamehe watu wengine.
I won't talk a lot about baptism. I'm just talking about forgiveness, preparing the way for the Lord, leave their hunger and forgiving others.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda. Siku ya leo ningependa tu uombe Mungu nisaidie. Kama kuna mtu nilikuwa nimemkosea na mimi sijue, unionyeshe kama kweli nimkosea, nikamwombe msamaha. Na kama mimi kuna watu wananikosea, nipate kuwasamehe. Yesu akupatie uwezo wa kusamehe. Siku ya leo kuna uwezo wa kusamehe. Siku ya leo kuna uwezo wa kuondolewa hasira. Kama wasemaka hasira yangu naweza hata kuua mtu, Yesu akakuondolea hasira. Uwe mtu mnyenyekevu, mtu mwenye kusikiliza wengine. Tunapoendelea kuimba wimbo huu, tafakaria, hasira ni dhambi wakati unampatia shetani nafasi. Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Oh, wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Oh, wewe ni baba yangu, ninakuinua wewe Bwana, ninakupenda Baba, usiniache. Oh, hata nikiachwa, hata nikichekwa, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, oh, hata nikichekwa, hata waniache, wewe wanijali, wewe wanijali. Oh, mweleze Yesu, niko hapa, niko hapa siku ya leo.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe
Sikia maombi yangu, sikia kilio changu. Mweleze Yesu nisaidie, mweleze Yesu nisaidie, nitoe hasira, nitoe chuki, nitoe fitina, mambo ya kuchukia wengine, mambo ya kukasirikia wengine. Yesu nisaidie, uniondolee hasira, nipatie furaha, furaha siku zote, nifurahi bila kuchoka, niondoe hasira, manunguniko kila siku, mafadhaiko kila siku. Yesu nisaidie, ondoa hasira, niweze kuwasamehe wengine walionikosea, wamenitendea mabaya. Yesu nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Bwana wa mabwana, nisaidie kiongozi wetu, ondoa hasira ndani mwangu, ondoa hali ya kukasirikia wengine, hali ya kudharau wengine, hali ya kufanya watu wengine wasiendelee. Yesu nisaidie, nisaidie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosefu Baba, mimi sistahili. Nitie tena nguvu katika safari hii, nitie nguvu Baba wa ukweli, nitie nguvu Mungu wa baraka, mwenye mamlaka yote. Nisaidie Yesu, nisaidie Mungu wa ukweli, Mungu wa baraka zote, nisaidie, nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Bwana, nijue kusamehe wengine, niwachukulie wengine mizigo, niwarehemu, nisiwachukue katika mioyo yao. Baba, nikuwe Pesi kukupokea wewe Yesu Kristo. Nisaidie Bwana, nisaidie mfalme wa ajabu.
Maisha ya Yesu wangu, nisaidie Jehova Jireh.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe
Wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
oh, wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Nataka niombe na mtu mmoja. Unasikia ndani yako ya kwamba labda kuna watu wanakukosea na unashindwa kuwasamehe. Labda unasikia ni wewe unachukua mzigo wa mtu ambao unasikia ndani yangu siwezi kumwachilia mtu fulani. Na siku ya leo anasema mtu wa Mungu anisaidie katika maombi. Nitaomba na mtu kama huyo. Kama unasikia ndani yako kwamba siku ya leo Yesu anipatie moyo ambao hata mambo ikuje namna gani niweze kuyapokea tu, niweze kuyavumilia, niweze kuyaweka mikononi mwake. Kuna nguvu hiyo siku ya leo. Mambo ya mtu inaweza kubadilika. Kama kuna mambo haikuwa yanaendelea, kuanzia siku ya leo itaanza kuendelea. Unasema Yesu nisaidie, nitaomba na huyo mtu. Kama uko hapa tu unasikia tutaomba, karibu. Na kama uko hapa labda uko online unanisikia, nitaomba tu na Bwana atakutendea mema. Simama nami siku ya leo.
Wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe
Wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
wewe oh, hata wanisengenye, hata wanichukie, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Wewe wanijali, wewe wanipenda, wewe wanijali, wewe wanipenda.
Simama tu tupate kuomba. Mahali pale penye uko, simama tupate kuomba. Inua tu mikono yako tupate kuomba. Ninakushukuru Yesu Kristo. Ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru wewe uketie mahali pa juu. Ninakushukuru wewe ambao utupaye uzima wa milele. Ninakushukuru wewe ambao ulisema unaenda kututayarishia makao ili mahali huko na sisi tuweze kuwepo. Ninakushukuru wewe ambaye unayasamehe yote, unayavumilia yote, unaichukua yote ya mizigo ndani ya maisha yetu. Asante sababu Bwana uliweka neno hili ndani ya moyo wangu. Msamaha, kusamehe, kutubu, kurudiana, kutengeneza njia yako Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru sababu nimenena na kanisa lako, nimenena na wapendwa wanifuata pale. Baba, ni wewe tu, fuatilia neno lako. Kosesha mtu amani apate kutambua kwamba ni ya muhimu katika maisha kusamehe, ni ya muhimu kupata hasira na kutenda dhambi. Baba, ninawacha mikononi mwako. Uweza wako Yesu Kristo jitukuze juu ya maisha yao. Uweza wako Yesu Kristo. Yesu, uweza wa Yesu uko juu yako sasa. Uweza wa Yesu uko juu yako. Uweza wa Yesu unajitukuza juu yako. Uweza wa Yesu Kristo wa kubadilisha. Uweza wa Yesu Kristo wa kuondoa mizigo katika jina la Yesu Kristo. Baba, jitukuze, jitukuze Baba, jitukuze mweza yote. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo uko juu yako sasa. Moto wa Yesu Kristo, nimeona umekosa nguvu katika mwili. Yesu Kristo, jitukuze Bwana, jitukuze Baba, jitukuze Mfalme. Rudisha tena tumaini ndani ya mama huyo, rudisha tumaini ndani ya mzee huyo, rudisha tumaini ndani ya kijana huyo, akuone tena wewe Yesu mwenye kutenda mambo mapya. Ninawacha mikononi mwako, nguvu zako zijitukuze juu ya maisha yao wote waliokuja mahali hapa Bwana, Wakiwa wamekata tamaa, wakiwa wamevunjika moyo, wakiwa wamefika mwisho, Baba ukawatie nguvu mpya. Wengine weko na kilio usiku mzima, wamelia Baba, wamechoka. Baba watie nguvu, wapatie amani na salama, furaha yako irudi tena katika mioyo yao. Unasema kilio kinaweza kuja usiku, lakini asubuhi ni furaha. Wewe ndio tena furaha katika mioyo yao. Furaha yako Yesu Kristo, furaha katika boma hiyo, furaha katika ndoa hiyo nakosa furaha, umoja katika familia hiyo ambayo iligawanyika sababu ya shida. Yesu Kristo, rudisha amani, rudisha umoja, rudisha upendo. Nimeomba tena umoja katika familia, Baba uwaunganishe tena. Kama kuna kitu kiliwatenganisha, Yesu waunganishe kuanzia siku ya leo, warudi tena kwa kitu kimoja, watembee kwa upendo na kwa umoja wako. Asante kwa kutenda, asante kwa kuona milango mpenda kufungua. Ninakushukuru Baba, wiki ipate kwa baraka, wiki ya mafanikio na mambo mapya katendeke. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Bwana wabariki sana, muwe na wiki njema ya baraka na mafanikio.